Yani kwa tuseme kwa nchi yetu imeheshimisha nchi kutokana na makubwa ambayo imefanya kimataifa na nyumbani pia, kwa sababu hata sasa hivi Yanga wanafurahia matokeo ya kushinda goli nyingi. Hiyo ukipiga hesabu hiyo, hesabu ipo kwenye Simba. Simba ndo ameanza yani kwa kufunga magoli mengi. Hata mwaka ambao tumemaliza, msimu tumemaliza, Simba imeongoza kufunga magoli mengi pita timu zote, lakini haijachukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunachoangalia pointi 3, sio magoli.
Kwa hiyo mmeamua kubadilisha ule mfumo wa magoli mengi bila pointi za kutosha, ni bora mbezi na pointi sio magoli mengi.
Sio magoli mengi. Tunachoangalia pointi ndio zinatujengea heshima ya kuweza kubeba kile ambacho tunachokihitaji tukichukua.
Ngoja kwanza, unasema
Muda bado, ligi bado mbichi.
Ligi bado mbichi.
Magoli mengi mwanzoni sio kwamba utaenda mpaka mwisho utafunga magoli mengi. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kidogo baadaye akapanda. Kwa hiyo magoli mengi sio sababu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ushindi wote tuna pointi 6, mechi 2 goli, mechi 2 pointi 6, pointi 3 3 kila mmoja akachukua. Azam kachukua 3, kachukua 3. Yanga kachukua 3, kachukua 3. Simba kachukua 3, kachukua 3. Wote tuna pointi 6.
Lakini tunaona kama magoli yamemweka Yanga kileleni.
Sio sababu ya yeye kuwa bingwa tayari. Hajawa bado bingwa. Hata kama ligi ikaisha leo hawezi kupewa kombe, maana kuna timu zingine hazijacheza.
Hata kama ligi ikiisha leo, pamoja na kwamba Yanga yuko nafasi ya kwanza pale, hawezi kupewa ubingwa. Bwana nani umesema?
Bwana Bonaventure.
Bonaventure anasema kwamba mechi ligi ikiisha leo Yanga hawezi kupewa ubingwa kwa sababu kuna timu zingine bado hazijacheza. Lakini hizi tano tano kama zinawauma hivi.
Haziwezi kumuuma mtu, maana Simba ni mkubwa, wala Simba ashindani na Yanga, ila Yanga ndio anashindana na Simba. Ndio maana akishinda tu kidogo anamwangalia Simba. Simba yeye kakaa juu kule anamwangalia tu. Yeye hana time naye.
Kumbe wakishinda wanaangalia Simba.
Yanga akishinda yeye ndo anamwangalia Simba. Simba tunamtaka Simba. Yaani Simba ni bingwa wa Yanga. Siku zote.
Na ndo brand.
Na brand.
Ni brand kwa sababu yani chochote ambacho unachokiona mdogo akipata basi hata kulala halali. Ila mkubwa akikifanya kitu anakaa tu kimya, kwa sababu anajua ni kawaida.
Yaani Simba ni brand ya Tanzania. Ndio maana hata Mama Samia Suluhu amesema wabunge wakichoka kuvaa suti wavae jezi ya Simba bungeni.
Sema ukweli.
Simba ni brand ya Tanzania, yani ndio inayowakilisha Tanzania kimpira.
Sahihi kabisa.
Simba kama Simba kimataifa na Afrika Mashariki na Kati na kimataifa na kimataifa mpaka dunia inajua kwamba Tanzania kimpira ni Simba. Yanga wanafuata nyuma tu.
Bwana Bonaventure kanidanganya bwana. Anaambia Mama Samia amesema kwamba wabunge wakichoka kuvaa suti wavae jezi za Simba. Hivi ni kweli hiyo? Bonaventure? Sio hiyo.
Habari ndio hiyo. Yaani Simba ndio wenye nchi.
Ndio wenye nchi. Lakini hawa ndio wananchi.
Yanga ni wananchi ila Simba ndio wenye nchi.
Nyinyi mlikuja kuleta hilo slogan baada yao kujiita wananchi. Walijiita wananchi ndio mkajiita wenye nchi.
Wananchi kama wananchi. Alafu kuna wenye nchi. Au sio bwana? Wenye nchi wenyewe ndio wanajua mpira. Yaani hapa Tanzania pafanye nini mpira ukae. Au sio bwana?
Hivi
kuna swala jingine, kuna mheshimiwa mmoja amechangia hapo kuhusiana na Azam kwamba maombi hayafanyi mtu kushinda. Sio kweli. Maana kila kitu chenye mafanikio lazima mtangulize Mungu mbele. Au sio bwana? Maombi ni mojawapo ya ushindi katika mpira, katika kila kitu katika dunia. Kwa maana Azam wanafeli, pengine naweza nikasema wanatafunwa na
Bwana, wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Zakayo.
Unaitwa?
Zakayo.
Unaitwa Zakayo.
Ndio.
Wewe naye ni mwananchi?
Ndio.
Maana nimekusikia umeanza kudokeza isije ikawa sio mwananchi.
Ni mwananchi kabisa.
Wewe ni mmoja kati ya wale wanaosema kwamba hii haijaifikia ile ya Nabi.
Bado hii bado.
Kwa nini?
Sababu tumeiona tu ikiwa nyumbani, haijaenda nje. Haijacheza mikoani. Ndio.
Kwa hiyo huenda ikienda mikoani upepo ukabadilika.
Ndio bosi.
Bwana Bwana, unakubaliana naye mzee wangu?
Sikubaliana naye. Hii ya safari nzuri zaidi.
Hii ya safari nzuri.
Nzuri kuliko ile iliyopita.
Lakini anasema kwamba hii haijatoka nje bado.
Kutoka nje kwa maana gani?
Yaani kwenda mikoani na nje ya nchi, si ndio bosi?
Ndio.
Anasema hivyo.
Kwa hiyo anawaza kwamba viwanja vya mikoani ni vidogo.
Yaani vinaweza vikazuia ile pira Gamondi kutembea.
Kama kiwanja gani?
Sababu Nabi alikuwa anashinda popote. Akienda nje anashinda, Warabuni anashinda. Ila hii bado hatujaiona ikienda nje.
Yanga wakiwa Tanzania wako nyumbani. Sasa sijui nje ana maana gani, kwa sababu wakiwa Mbeya Yanga wako nyumbani, wakiwa Mtwara Yanga wako nyumbani, Arusha Yanga wako nyumbani. Nje ni wapi? Nje ya nchi au?
Amesema Warabuni alishinda.
Wakienda Uarabuni kwamba hii timu haitashinda, itashinda. Wana combination nzuri sasa hivi. Pattern imekaa sawa, unaona wanapasiana kuanzia nyuma mpaka mbele. Timu imekaa vizuri. Wachezaji walioondoka sio wengi wa kuharibu kikosi. Wanacheza vile vile. Yanga wa safari wako vizuri zaidi kwa sababu wamekaa pamoja muda mrefu. Aliondoka ni kocha na Mayele nadhani na wengine wawili watatu, lakini Yanga bado ni ile ile.
Yanga bado ni ile ile.
Ni ile ile.
Isipokuwa makali yameongezeka.
Makali yameongezeka, wafungaji wamekuwa wengi, wanafunga wachezaji wengi. Tofauti na mwanzo walikuwa wanafunga mchezaji mmoja mara kwa mara, sasa hivi wachezaji mbalimbali wanafunga, mabeki wanafunga. Tumeona jana magoli yamefungwa kutoka kila kona. Tumeona Aziz Ki sasa hivi ubora wake umeongezeka. Kwa hiyo Yanga ya safari ni nzuri zaidi.
Mtani anasema kwamba wewe shinda mechi zako, yeye anakusanya pointi 3 tu, tukutane kwenye ubingwa.
Sawa, lakini pia magoli yanahesabika. Si unajua kwenye point mkilingana magoli nayo yanaangaliwa. Kwa hiyo sisi tunashinda, ushindi pia mabao ni muhimu.
Na mtani alimaliza akiwa na magoli mengi msimu uliopita, bingwa wewe.
Sawa kabisa. Safari hii sasa tutamaliza tuna magoli mengi na pointi nyingi.